Bana, it's another a beautiful day, beautiful time once again. Ladies and gentlemen, tunakutana tena kwa mara nyingine tena hapa BongoMedia1, na leo kwenye mic nimesimama mtu mzima Christy Boy underscore ATZ, na moja story kubwa ambayo na kusogeza rena kutoka hapa BongoMedia1 is all about tuzo za African Entertainment Award USA kwa mwaka huu wa 2020. Bana, waandaaji wa tuzo hizi za African Entertainment Award USA usiku wa kuamkia leo basi wametoa listi ya mastaa kadha kadha kutokea hapa barani Afrika walioibuka washindi kwenye tuzo hizi kwa mwaka huu wa 2020. Na kibongobongo tulikuwa na mastaa kadhaa ambao walipata nomination kupitia kategori mbalimbali kwenye tuzo hizi za Africa Entertainment Award USA. Na wa kwanza alikuwepo mtu mzima Riri Omi aka MVP kutoka pale Wasafi Media, akiingia kwenye kipengele cha mtangazaji bora hapa barani Afrika kwa mwaka huu wa 2020. Lakini pia alikuwepo mtu mzima Diamond Platnumz all the way kutokea kwenye kiwanda cha muziki Bongo Flava. Alikuwepo mtu mzima Rayvanny Vanny Boy all the way kutoka kwenye industry ya muziki Bongo Flava nchini Tanzania. Alikuwepo mtu mzima Djsynyorita all the way kutokea pale Clouds Media Group. Lakini pia alikuwepo mwanadada Nandy aka African Princess, miongoni mwa msanii wa kike ambaye anafanya poa sana kwenye kiwanda hichi cha muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania. Lakini pia alikuwepo Malkia Zuchu all the way kutokea pale ndani ya lebo ya WCB Wasafi ya mtu mzima Diamond Platnumz. Alikuwepo mtu mzima Harmonize aka Konde Boy kutokea pale Konde Music Worldwide. Alikuwepo mtu mzima Ali Salikiba ambaye ni King of Bongo Flava kutokea nchini Tanzania. Bana, hao ni miongoni mwa mastaa ambao binafsi walipata time kupata nomination kwenye tuzo hizi za African Entertainment Award USA kwa mwaka huu wa 2020. Na usiku wa kuamkia leo basi huwa ametoa listi ya mastaa ambao wameibuka washindi kwenye tuzo hizi kwa mwaka huu wa 2020. Na kibongobongo tuna baadhi ya mastaa ambao basi huwa wametuwakilisha vema kwenye tuzo hizi kwa mwaka huu wa 2020 na kutufanya wana East Africa tutembee vifua mbele. Tukianzana na nguli wa muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania maarufu kama Diamond Platnumz. Bana, Diamond Platnumz ameshinda tuzo hii ya Africa Entertainment Award USA kwenye kipengele cha msanii bora wa kiume barani Afrika kwa mwaka huu wa 2020. Makofi tafadhali kwa mtu mzima Diamond Platnumz. Lakini pia msanii mwingine ambaye ametuwakilisha vema kabisa kwenye tuzo hizi za Africa Entertainment Award USA kwa mwaka huu wa 2020 ni mtu mzima Rayvanny of Vanny Boy all the way kutokea pale WCB Wasafi kwa mtu mzima Diamond Platnumz. Bana, Rayvanny ameshinda kwenye kipengele cha msanii bora wa kiume East, South and North Africa kwa mwaka huu wa 2020. Makofi tafadhali kwa mtu mzima Rayvanny of Vanny Boy. Lakini pia msanii mwingine ambaye ameshinda tuzo hii kwa mwaka huu wa 2020 bana ni mwanadada Nandy aka African Princess all the way kutoka kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania. Bana, Nandy ameshinda kwenye kipengele cha msanii bora wa kike barani Afrika kwa mwaka huu wa 2020. Makofi tafadhali kwa mwanadada Nandy. Lakini pia mtoto mwingine wa kike ambaye ameshinda kutokea hapa barani, not barani, hapa nchini Tanzania na East Africa kwa ujumla bana ni Djsynyorita all the way kutokea pale Clouds Media Group. Bana, ameshinda kwenye kipengele cha DJ bora wa mwaka hapa barani Afrika. Makofi tafadhali kwa Djsynyorita.
By the way, hao ndo baadhi ya mastaa ambao wametuwakilisha vema kwenye tuzo hizi za African Entertainment Award USA kwa mwaka huu wa 2020. Sasa moja kitu ambacho kimehappen sana kwa upande wa mtu mzima Alikiba, by the way unafahamu ya kwamba Alikiba kwa mwaka huu wa 2020 aliachia track zake tatu. Speak about ngoma ya Dodo ikafanya poa sana, Mediocre ikafanya poa sana na So Hot ikafanya poa sana. Hasa mashabiki zake by the way walikuwa na kiu, wenda Alikiba kama angeshinda angalau hata tuzo hii ya African Entertainment Award USA, kwa sababu alipata nomination kwenye tuzo za Afrima Award, lakini pia kushinda na tuzo hii kama unavyoona tayari Alikiba hajashinda, lakini pia tuzo za MTV Alikiba hakutokea. Sasa kumeibuka malalamiko kwa mashabiki wakubwa wa mtu mzima Alikiba by the way, wakimwataki mtu mzima Alikiba na kumshauria kwamba ikiwezekana abadilishe uongozi wake, kwa sababu this time hawamuoni msanii Alikiba by the way akishinda tuzo kama ilivyokuwa hapo awali. Sababu kipindi cha miaka ya nyuma Alikiba alikuwa miongoni mwa msanii ambaye alikuwa akifanya poa sana hapa barani Afrika na alikuwa akishinda tuzo. Sasa this time mashabiki wa mtu mzima Alikiba wamekuwa wakimtupia lawama kwamba kwa nini Alikiba this time hatukuoni ukishinda tuzo kama kipindi cha nyuma. Cha msingi kinachotakiwa ni wewe kubadilika. Tunahitaji international collaboration ambazo zitakufanya wewe kuweza kufika mbali zaidi, lakini pia this time tunahitaji award kwa sababu ni muda mrefu sasa hatuja kuona ukishinda tuzo hizi, kwa sababu umekuwa ukipata nomination lakini tuzo umekuwa hushindi, na lawama nyingi zimekuwa zinatupwa kwa meneja wa mtu mzima Alikiba maarufu kama AIDAN Charlie kutokea pale KingsMusic Records, lakini pia amekuwa akitupiwa lawama sana na wale mashabiki wakubwa wa mtu mzima Alikiba. Nazungumzia mashabiki kama kuna Hasimovich, shabiki kama SEVEN Kiba, kuna shabiki kama Kiba Forever, I think kuna mashabiki wengi ambao wamekuwa kimsupport Alikiba kindakindaki. Sasa mashabiki hao wa binafsi this time wameonekana kama kumlaumu sana mtu mzima AIDAN Charlie ambaye ni meneja wa mtu mzima Alikiba, wakimwambia kwamba inatakiwa afanye kazi yake ipasavyo, kwa sababu this time ni sehemu kama mziki wa Alikiba ni mkubwa, unaenda mbali zaidi na ameachia hit song nyingi kwa mwaka huu 2020, lakini hawamuoni akishinda tuzo hata kwenye tuzo za MTV, miongoni mwa tuzo kubwa ambazo wao binafsi walitegemea ya kwamba Alikiba angepata hata nomination, lakini kwa mwaka huu 2020 Alikiba hakupata nomination. Bana, una mtazamo gani kuhusiana na tuzo hizi za Africa Entertainment Award USA kwa mwaka huu wa 2020? Niachie maoni yako hapa chini, I mean comment yako katika sehemu ya comment section. Langu jina naitwa Christy Boy underscore TZ. Bana, bye bye, see you next time.